Mko watu 150, tuseme watu 150 na mmekaa kwa nyumba ya 10 by 10. Sasa mnalala, hata kuna wengine wamesimama na askari hataki kujua vile mtakaa, na akichungulia kwa dirisha anataka aone nyote mmelala. So hata pale unapata umekaa jia mwingine. Kuna mwenye amelaliwa mguu anasikia uchungu lakini hawezi complain. Na kelele hujua askari hafai kusikia, hataki kusikia kelele huko ndani. Then kulala pale kuna kitu inaitwa panga. Kule hapana hakuna kulala ni mnalalaga mkiwa wengi, mnapangauka kama nini, unaona vile maiti hupangwa mochari. Hivyo ndo nyinyi mnapangangwa. Mkitaka kupenduka mwangalie side moja, mnapendukaga once. So tuseme kama kuna kuwaga na wards, mna tuseme remand, kuna kuwaga na wards.
Ward ni?
Wards za ni room. Kuna ward 1, kuna ward 2, ward 3. Unaweza pata ward 1, ward 1 mko tuseme mko ward 1 mko kama 150. So mkiwa tuseme kama 150 unapata mko wengi kuliko hiyo room mnakaa. So mnalalanga na shift. Wewe unalala 2 hours, unaamka huyu mwingine tena unaamkia huyu mwenzako tena alale 2 hours, mnaendaga mkiamshana. Pale kuna alafu tena kuna ukifika jela kuna lugha ya jela pale, vitu ina change, ile ni dunia ingine. Mi nishaipatana na jamaa tunalala naye, tulikuwa tuna doze na huyo msee kirago moja. Huyo jamaa ukijaribu kuingia line yake anakuambia nitakufinya vile nilifinya huyo jamaa na nikazika. So pale kuna mambo mingi. Jela kitu ya kwanza kukula, unakulaga tuseme lunch, utakunywa uji, ukiamka kuna uji, uji mtakunywa saa 4. Saa 4 ukunywe uji, ikifika saa 5, saa 5 unakula lunch. Kuna kitu inaitwaga ugali maji pale. Ugali maji. So ilibidi nitumie best yangu Damjomba, nikampea simu, nikamwambia bro, fanya hivi juu kuna pesa iko kwa account. Na kuna baadhi ya pesa ilikuwa ya job, ilikuwa na 130, nikamwambia Damjomba fanya hivi, enda toa hizi pesa, ukuje utoe 30, ukuje upatie hawa at least hii story iishe. But huyo msee alienda akiendaga, so ilibidi tu hiyo story ikue ifikie mahali ilifikia.
Sorry, umewahi kukutana na mama yako up to this moment?
Kwa kuongea, yeah, tushaongea. Tushaongea, by the way, nimemeet na yeye nikiwa kitu 23 years. Sa ile time tu nimefika kwa keja, nikaangukiwaga.
Huyu dem alikuwa anaishi kwao ama ulikuwa unaishi naye?
Alikuwa anaishi kwangu, place nilikuwa nimerent.
Oh.
Yeah. Pale kitu ya kwanza inabidi tu ujikubali juu life pale pia unajua ukishaingia pale life pia, life ya pale si kama ya hapa nje. Kuna vitu mingi unajua utakosa. Pale kama pale hapa nje umeweza kunywa chai, pale lazima unajua pale ni uji. Chai kuna chai inayosahau. Pale ni uji, haina sukari. Haya, kitu kama mkate pale hautapata. Pale tu ni usukumane na mororo na uji. So pale life ina change, lazima pia ujue, ujikubali. Ukishajikubali tu kila kitu inakuwa sawa.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Alfajiri Digital Space. Mimi naitwa Majani Chezo na as usual nilisema nitakuwa na kuletea very very inspiring and amazing stories. So siku ya leo nimewaletea mgeni ambaye atakuwa anatupea mambo ambayo tutajifunza pakubwa sana. Na as I told you, I will be bringing you prison series, prison stories. Na siku ya leo kuna huyu mwamba hapa tunaongea naye, atupige story huko jela, atuambie mambo ya mruru, atuambie safari yake. Huyu jamaa amesoma theolojia kabisa, na watu wengi huwa wanadhani mtu akitoka jela ndiye anatoka jela ameokoka, lakini huyu jamaa amesoma theology kabisa. So atatuambia kidogo kuhusiana na mambo yake ya theology, tuambie kuhusiana na mambo yake ya prison, atuambie story nyingi tu, so usiende mbali. Mi naitwa Majani Chezo and this is the Alfajiri Digital Space. So without wasting time, mgeni wetu, mambo vipi?
Mi niko freshi.
Okay.
Yeah.
How was the journey here?
Si mbaya, kubambana tu.
Okay. So mimi naitwa Majani Chezo and I'm the host in this show. Hebu ambia watu wetu ambao wanatutazama, wewe unaitwa nani, kutoka wapi, Just give us a brief information, a background kukuhusu.
Mi naitwa Ben Mbarikiwa. I'm from Kitale. Nimezaliwa Kitale, nimegrow Kitale. So kukuja Nairobi, nilikuja sababu ya nilikuwa nimekuja shule Kitengela, nimesomea KAG University, nimesoma theology, vile umesema hapo before. But at the same time pia kitu ilikuwa imefanya pia nipende kuja Nairobi pia mziki. So nilikuwa nimekuja shule na bado nilikuwa nimekuja kusukuma career yangu ya mziki. Yeah.
Huko Kitale, unatoka Kitale wapi bana? Labda mtu jirani yako mahali anakucheki, I feel vizuri, mtu wa kwao anaonekana kwa TV. Na umesema umesoma Kitale pia, umesoma shule gani?
Okay, mi natoka Kitale, mtaa inajiita Matisi. Nimesomea Matisi primary at the same time. High school nimesomea Misanga, shule fulani iko pale hivyo nini, inajiita Misanga High School. Yeah. Huko ndio nimesomea high school, then campus nimekuja Kitengela University.
Ben, hebu tuambie kidogo kuhusiana na your upbringing. Wewe unatoka kwa familia ya level gani? Familia ya watu walikuwa wanakula mara tatu kwa siku ama familia ya watu wana hustle ku hustle?
Siwezi sema familia yangu ilikuwa mbaya, though mimi nimelelewa na shosho. Kwa wale wanaelewa, mi nimelelewa na shosho. Mzee alipass nikiwa 6 to 6 years hapo hivo. Pia madhe hatujaipatana juu aliniachaga nikiwa kitu 6 months. So mzae vile alipassigi hivo, mi nimeishi kulelewa na shosho. Siwezi sema tulikuwa tunakosa food. Tulikuwa sawa sana juu shosho nayo ni mtu anajituma. Upande ya chakula nini, tulikuwa sawa sana. Masomo, shule nayo pia alikuwa anasimama na sijai fukuzwa fees by the way. Yeah.
Sorry, umewahi kukutana na mama yako up to this moment?
Kwa kuongea, yeah, tushaongea. Tushaongea, by the way, nimemeet na yeye nikiwa kitu 23 years. Yeah.
Are you in touch at the moment?
Mi hata unajua bado sijai amini ni madhe juu miaka hiyo ni miaka mingi.
Okay.
Kutoka unajua aliniachaga nikiwa na 6 months. 6 months so hiyo pia sikuwa akiniacha sikuwa nimejua, sikuwa nimemjua nini nini. So unaona hata sahii kukubali ni mkoro bado itakuwa noma.
Ben, umesema ulikuja Nairobi kwa sababu ulitamani kufanya muziki.
Kweli.
Na pia ulikuja Nairobi KAG University kusoma theology. Maswali mawili tu. Swali la kwanza, ni sababu gani ilifanya wewe utamani kukuwa mwanamuziki? Na swali la pili, ni nini hiki ambacho kilifanya wewe utamani kuwa kusoma theolojia? Hii ni kumaanisha hapa mbele labda ungeweza kuwa pastor ama utakuwa pastor. What was the inspiration behind kusoma theology?
Okay, hapo kwa kusoma theology, mi tangu nikiwa tuseme nikiwa mdogo, nikiwa shule, nikiwa primary, mi nimekuwa naongoza kwa maombi pale kwa nini, school parade. Nikiwa high school pale nimekuwa naongoza nini CU. So ni kitu imekuwa ndani yangu kutoka kitambo. So hapa mbele mi naonaga naeza kuwa bado pastor.
Okay.
Yeah.
What gives you an inspiration ya kuwa pastor?
Mi naonaga ni wito tu iko ndani yangu.
Okay. What about muziki?
Pia mziki ni kama bado unajua mziki pia na nini inapelekana. Juu mziki pia ni nimekuwa nikiimba by the way, nimekuwa nikiimba bado nikiwa mdogo. Ni kitu imekuwa ndani yangu pia.
Okay. What type of music have you been doing?
Yeah, naimba gospel music. Hiyo ndo mziki huwa nafanya. Nimekuwa nikifanya though sijafanya recording mingi juu ya life pia vile imekuwa ikinipeleka. Alafu pia mashughuli zinakuwa mingi but soon narudi kwa mziki officially.
Okay.
Twende sasa kwa safari ya kuja Nairobi. Kuna sinema mi nimefanya inaitwa Ndoto ya Nairobi, na vijana wengi sana kutoka Kitale na kutoka other smaller towns wana ndoto za kuja Nairobi ili kuweza kuimprove maisha yao. Wewe umekuja Nairobi lini? Na wakati umekuja Nairobi umeland wapi?
Mi mwanzo nikuja Nairobi, nilianzia life yangu, nilianzia Kitengela. So after Kitengela life nikaona iko fit, hainipeleki vile na nilikuwa natarajia, nimekuja Kabete. Ni kuzunguka zunguka tu kutafuta. Mpaka sahii mahali niko.
We bado unasoma KAG University? Ama at what point mulifikishana wapi na KAG University mambo yako ya theology?
KAG nilimaliza, by the way niligraduate 2022. Yeah, shule nilimaliza.
Okay.
Yeah, so sahii na focus na life.
So nikikuita pastor ni sawa?
Si mbaya juu, lakini si mbaya juu sioni ikiwa mbaya.
Okay.
Kwangu sioni ikiwa mbaya.
Okay.
Yeah.
Well, Ben, Nairobi, what was your first hustle?
Hustle yangu ya kwanza Nairobi ilikuwa ni kuajiriwa kwa, nimefanya na kampuni fulani inajiita Empire Fire Plans Limited, tulikuwa na deal na fire extinguishers. Hiyo ndo kampuni yangu ya kwanza nilifanya nayo job.
Okay. Okay, umefika Nairobi, umepata job, life inasonga. Life inasonga, umeanza kuwa kijana mkubwa. Now let's get now to the thing. Kuna vitu viwili main ambavyo umekuwa unafanya. Unafanya muziki na unafanya biashara. Na kwa hizi story tunakutana na story yako sasa wewe jela, my life in prison. Let's get to this point. Uliniambia ulifika huku ukapata demu. Alafu so huyu demu ulipatana naye wapi? Na how was your relationship mkuja mpaka mfike kwenye mlifikishana hapa pabaya?
Hii story hii ilikuwa ni 2019. 2019, mtaa nilikuwa na, sitataja mtaa. Kwenye wanajua acha ikae hivyo. Oh, 2019, time ya COVID, tumemeet na dem. Huyu dem alikuwa amefanya fourth, amepita fiti, alikuwa aende campus. So tumemeet na dem, tukapendana. So after tumependana, dem alikuwa ameshika boli yangu, so ikabidi tu nimeoa. So after nimeoa, huyu dem juu alikuwa aende campus, ikakuwa ni kama hiyo story hataki. Juu anaona akiendelea na mambo ya shule nini nini ataweza pata labda mimi nimemove on hii side ingine. So demu alikuwa anataka tu kukaa na mimi. So na wazazi pia walikuwa wanataka huyu demu asome. So hii story ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, demu amekataa shule, amekataa kujoin campus. Hiyo time saa COVID imekuja, COVID at least wakati mambo ilianza kwenda fiti. So demu akakuwa ni kama hataki kurudi shule. Juu pia kuna mtoi. So hakuwa anataka pia kuacha mtoto nini. So hapo ndo story yangu ilianzia. So hii story ikaenda, wazazi so nikawa walikuwa wanataka tu ni tutengane na yeye. So sijui kulienda aje, nikajipata tu police station. So after nimejipata police station, after nimeshikwa ndo nikaenda nikasikia hii story kumbe tena imebadilika, imekuwa ni defilement. So after nimejipata huko, nikasikia hii story ni defilement. So pia hata walikuwa wanafikiria tu ni kitu hivi hivi tu, tutaenda tuongelelee pale ishe, juu walikuwa wanaona, walikuwa wanataka at least niende mbali na huyu dem ndio aone kama anaweza ingia, anaweza rudi shule, anaweza join campus, juu amekataa na wanaona sasa ni kama ni mimi nazuia. So ndo maana hii story ilienda hivyo ikafikia jela. But hii story si ati ilikuwa ni defilement, ni vile tu walifix ikuwe hivyo. Ndio at least niondoke huyu dem aende shule.
Okay.
Lakini sasa haikuenda vile pia walikuwa wanataka. Juu ilikuwa wamenipeleka tu huko tuiongelele huko. So kufika huko mambo ikakuwa different vile walikuwa wanafikiria.
Okay. Huyu dem kwani alikuwa how old?
Demu alikuwa 18.
Alikuwa ashachukua ID?
ID alikuwa amesha apply, but haikuwa imetoka.
Okay.
Ilikuwa imetoka but hakuwa ameendea.
Au makarao walikupata wapi, Ben?
Walinipata kwa nyumba kwangu. After kuna place tulikuwa tumetoka, nakumbuka hiyo siku tulikuwa tumetoka interview Radio Maisha tukiwa na gospel artist anaitwa Dam Jomba. Yeah.
Okay.
Sasa ile time tu nimefika kwa keja nikaangukiwaga.
Huyu dem alikuwa anaishi kwao ama ulikuwa unaishi naye?
Alikuwa anaishi kwangu place nilikuwa nimerent.
Oh.
Yeah.
So wakati makarao wanakam, wakati wanakuchukua huyu dem wako.
Yeah, tulikuwa na yeye na in fact tulikuwa na mtoi. Ndio mtoi alikuwa kitu 3 months.
Oh.
Yeah.
We. Kwa maisha yako ulikuwa umewahi kushikwa?
Hapana, lazima. Kuna place nilikuwa nishaipata na askari.
Now tell me kidogo experience yako ya kushikwa na polisi. How is the experience kuanzia hii point unashikwa mpaka time unawekwa cell? Like what was the demand? What were they saying?
As in, kusema as in, aje?
Experience yako, it's your first time being arrested. What was your experience? Kuanzia tu time umeshikwa kwenda wanasema nini, mnaongea nini mpaka mfike cell?
Kwangu haikuwa rahisi, juu najua ilikuwa mara ya kwanza. So si ati ni kitu nilikuwa nimezoea ama ni kitu ishainihappenia. So ni kitu ilikuwa imenistua sana juu nilikuwa nashindwa, we, kutaenda aje? Juu bado nilikuwa nimestuka.
Who do you call first? Kumuinform kwamba ni aje nimeshikwa.
Okay, mtu nilipigia wa kwanza ni best yangu, tulikuwa tunakaa naye. Mtu wa kwanza nilipigia ni Damjomba. Nikamwambia bro, nimeshikwa na kumeenda hivi na hivi, na akakam pale police station. Pia nikamwelezea vile kuko na vile wanadai. Mtu wa kwanza kufika pale ilikuwa Damjomba.
How is the case now kuanzia hapo kwenda mbele?
So vile nimepelekwa, nimeshikwa, nimeenda station. So after nimefika station, kuna ile process ilikuwa hapo. Tukajaribu kuongea kidogo. So kuna ile kitu alikuwa anataka. So after tumeongea hivyo ile kitu alikuwa anataka nini nini, walikuwa wanataka do. Walikuwa wanataka 30,000, hiyo story at least tuimalizie hapo. But sikuwa na do, nilikuwa na do kwa M-Pesa, sikuwa na cash. So ilibidi nitumie best yangu Damjomba, nikampea simu, nikamwambia bro, fanya hivi juu kuna pesa iko kwa account. Na kuna baadhi ya pesa ilikuwa ya job, nilikuwa na 130, nikamwambia Damjomba fanya hivi, enda toa hizi pesa, ukuje utoe 30, ukuje upatie hawa at least hii story iishe. But huyo msee alienda akiendaga, so ilibidi tu hiyo story ifikie mahali ilifikia. Juu sasa tukamngoja siku ya kwanza hakurudi hiyo siku jioni, siku ingine ya pili nikapelekwa kotini. So kupelekwa kotini sasa tunaona hiyo story imefika mahali pengine sasa pale ni kubambana. After kotini kusomewa plea, hiyo ni mambo, hiyo sasa ni prison, sasa ni bambane na kesi. Hivyo ndio story iliendelea. Sasa ni kubambana na kesi, nikabambana, but nilibambana na kesi hadi ikaisha.
Any friends, family wamekuja kukuona during hii time ya plea na nini?
Kuna nilibambana na kesi mwenyewe.
Hakuna watu kutoka Kitale wamekuja kuona ndugu yetu anaendeleaje?
Noma, hakuna.
Majirani nini?
Hakuna, hakuna.
Kwa job?
Hadi wasee wa job. Wasee wa job by the way kuna wenye walikuwa na come. Yeah, kuna watu wa job walikuwa na come. Kuna wenye walikuwa wanakuja daily, kuna wale wa kuleta tissue, sabuni. Kuna wenye walikuwa na come. Mostly hata ni mabest.
Wewe ulikuwa umewahi tu kusikia kuhusu jela, stori za jela, mara wanakudura watu mabuti, mara sijui nini, mara sijui nini. What is in your mind wakati uko kwa hii lori ya polisi sasa? Kwa hii lori ya polisi wewe ndio huyo umetulia uko unaenda jela. Kwa kichwa yako nini iko?
Mi pia nilikuwa nasikiaga hivyo. But hii ni story ya wasee tu hapa nje. Mi hiyo ama labda ni hizo jela zingine juu mi hiyo ni kitu sikujionea. Hiyo muda nilikaa huko, mi sijaona kitu kama hiyo. Sijaona kabisa. Lakini story mi nasikiaga watu wanasema nashindwa kwani ina happen wapi.
Jela ilikuwa jela gani?
Thika Prison.
Okay.
Well, now how is the experience? How is your experience kwa hii prison? Maisha ikoje? Maisha ikoje? This new type of life yenye hujazoea. How is life at this place?
Pale kitu ya kwanza inabidi tu ujikubali juu life pale pia unajua ukishaingia pale life pia, life ya pale si kama ya hapa nje. Kuna vitu mingi unajua utakosa. Pale kama pale hapa nje umeweza kunywa chai, pale lazima unajua pale ni uji. Chai kuna chai inayosahau. Pale ni uji, haina sukari. Haya, kitu kama mkate pale hautapata. Pale tu ni usukumane na mororo na uji. So pale life ina change, lazima pia ujue, ujikubali. Ukishajikubali tu kila kitu inakuwa sawa. Na ujue ile umeshajipata kwa ngori, ni ujue tu sasa vile utajitoa. But life pale si mzuri. Siwezi sema life pale ni mzuri. Na si mbaya, ukishajikubali ni usukumane tu na ngori yako. Kila kitu inaenda fiti.
Kwa mtu mwenye hajawahi kwenda jela, mi nimewahi kwenda jela, labda experience yangu ilikuwa tofauti. Kwa mtu ambaye hajawahi kukanyaga jela hata siku moja, hebu tuchoree picha. Uko jela, watu wanalalaje? Kwanza ulisema umekuwa remand. Ukiwa hivyo remand, how do people sleep? Kuna story tunasikiaga kulingana watu wanalala hivi, maji ya kunawa ya kuoga ikoje, watu wanaoga wapi, watu wanakulaje? Hebu tupee picture.
Okay, pale jela vile nimesema ukiingia pale vitu mingi huwa ina change. Kitu ya kwanza tukianza na kukula, pale si kukula ati unakulaga ushibe. Pale unapewaga tu ile chakula ya kufanya tu uishi ubambane na kesi yako. Pale kama ni mambo na kushiba, pale ngumu. Jela kitu ya kwanza kukula, unakulaga tuseme lunch, utakunywa uji, ukiamka kuna uji, uji mtakunywa saa 4. Saa 4 ukunywe uji ikifika saa 5, saa 5 unakula lunch. Kuna kitu inaitwaga ugali maji pale. Ugali maji. Ugali maji, ugali maji ni ugali inakufikiaga na kasukuma kamoja na supu mingi.
Chanue.
Hiyo unachukuaga ukitoka, unachukuaga ukiwa kwa line, ukimaliza line pale, unakuaga ushamaliza ugali, unapewa maji yako uenda ukikunywaga. Hiyo inaitwa ugali maji. Kitu ingine jela pale unajua vitu ukishafika tu pale vitu ina change. Sasa paka ulikuwa umezoea kula saa 2 ama saa 1 huku, jela sapa unakulaga saa 9.
Saa 9 mchana.
Saa 9 mchana uko kwa line unakula.
Hiyo ni lunch ama?
Hiyo ni sapa. Hiyo ni sapa. Ukiamka saa 2 unapatana na uji yako. Saa 5 lunch. Saa 9 sapa. Ikifika saa 10 uko ndani.
Umeshaenda kulala.
Saa 10 ni ungoje hesabu, mkabe, hiyo hesabu ya saa 10, kuna ile inakujaga ya mwisho ya kufunga, ya ile ya kufunga nini, mnafungiwa sasa. Hiyo inakuwaga ya mwisho ya 5, mkishafungiwa hivyo sasa ni kulala. Hiyo sasa ni kulala mpaka tena hii siku ingine. Yeah.
Kuna two things hapa naomba utusaidie kuelaborate kwa mtu mwenye hajawahi kwenda jela. Hebu kuna kitu inaitwa mruru. So hebu tueleweshe mruru ni kitu gani? Kukaba ni kufanya nini? Na jela uko ndani kuna kaaje? Hebu tupee picha. Uko ndani ya room kuna kaaje? Mattress aina gani? Mnajifunika nini? Mnalala watu wangapi?
Saa jela pale nayo ni dunia ingine. Huko unakuanga unasikianga ni mbingu ya saba karibu na makaburi. Sasa kule hakunaga mtu anakuwa na huruma yako kule. Ukishafika pale, wewe unajua ni mtu umeshinda raia huku nje. Ni vile tu serikali haijaruhusu wewe ni mtu unafaa ukufe. Sasa ukijipata mahali kama pale jela, kitu ya kwanza hakuna mtu anakujali. Juu ukishafika jela pale kwa kitu inaitwa mururu. Mururu sasa hiyo ndio sahani ya jela. Kakitu kanatoshana kadogo kabakuli, hiyo ndio sasa sahani ya jela. Kitu ingine ya pili jela, kulala pale hakuna starehe. Pale ni kulala kwa floor. Hii mambo ya mattress sijui nini, hii ndio nasikia sahii labda sahii kwendo zimeanza kuingia, lakini jela ni kulala chini kwa floor. Ni blanketi huwa mnatandika. Then kulala pale kuna kitu inaitwa panga. Kule hapana hakuna kulala ni mnalalaga mkiwa wengi, mnapangoga kama nini, unaona vile maiti hupangwa mochari. Hivyo ndo nyinyi mnapangangwa. Mkitaka kupenduka mwangalie side moja, mnapendukaga once. So tuseme kama kuna kuwaga na wards, mna tuseme remand, kuna kuwaga na wards.
Ward ni?
Wards sasa ni room. Kuna ward 1, kuna ward 2, ward 3. Unaweza pata ward 1, ward 1 mko tuseme kama Tuseme mko ward 1 mko kama 150. So mkiwa tuseme kama 150, unapata mko wengi kuliko hiyo room mnakaa. So mnalalanga na shift. Wewe unalala 2 hours, unaamka huyu mwingine tena unaamkia huyu mwenzako tena alale 2 hours, mnaendaga mkiamshana. Pale kuna alafu tena kuna ukifika jela kuna lugha ya jela pale, vitu ina change, ile ni dunia ingine. Jela sasa kuna wale sasa kuna wazee wa nyumba, kuna wale wanaitwa kinara, kuna Cairo. Cairo sasa kazi yake ni ya kwa choo. Huyo ni kufanya usafi kwa choo. Huyo ndo kwa choo pale bado ni kuingia ni mpangilio. Juu mko wengi, nyumba ni ndogo, mko watu 150. Tuseme watu 150 na mmekaa kwa nyumba ya 10 by 10. Sasa mnalala, hata kuna wengine wamesimama na askari hataki kujua vile mtakaa, na akichungulia kwa dirisha anataka aone nyote mmelala. So hata pale unapata umekaa jia mwingine. Kuna mwenye amelaliwa mguu anasikia uchungu lakini hawezi complain. Na kelele hujua askari hafai kusikia, hataki kusikia kelele huko ndani. So life pale ni ngumu. Ukisikia ni jela bana, life pale ni ngumu.
Okay.
But kuna wase wanakaa life fit juu ukiwa na do pale, kuna kitu inaitwa kirago, unaweza nunua kirago ukae life yako fiti, ulale peke yako. Pale ukiwa na pesa, kuna wase wanaitisha mkate pale, kuna wase wanavuta masigara pale. Yani bado pale pia kuna matajiri pale.
Kuna class.
Life kuna class za pale, kuna matajiri, so pale unapata kuna runda, kuna msee ako Mathare. So amkai life sawa. Kuna msee analetwa gazeti daily anasoma.
Gazeti ya leo.
Yeah. Msee analetwa gazeti daily anasoma, kuna wasee wanakula nyama daily. So bado pale bado kuna runda tu kuna runda pale, kuna msee ako Karen, amfanani, kuna msee anaona news. Kuna msee ako na TV yake hapo anaona news daily. So bado pale ni mfuko inaongeaga.
We. Umetaja kukaba. Hebu tuchanue. Kukaba ni kufanya?
Okay, kukaba ni time ya hesabu. Kuna kitu inaitwa kukaba, so mnakaba ndio unajua jela after 2 hours huwa na lazima hesabu sasa ndio jela. Jela kuna vitu tatu lazima uheshimu. Jela unaambiwaga heshimu maombi. Uheshimu maombi kitu ya kwanza. Kitu ya pili lazima uheshimu watu, inakuwaga maombi na hesabu, heshimu maombi na hesabu. Hizo vitu kuna vitu ukikosa pale kwanza kitu kuna kitu kama hesabu. Hiyo ukakosa kuiheshimu unaweza uawa je hesabu. Hiyo unaweza pigwa vibaya sana uawa hata uvunjwe mguu utoke huko na injury.
We.
Hesabu, maombi na uheshimu mwenzako, hizo vitu tatu. Hiyo ukakosa kufuatilia pale unaweza umia.
Okay. Mimi nikikuwa jela nilikuwa naona watu wanatoa longi, wanafinya chawa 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 pap, pap, pap. Mkiangalia mtu anakwambia wewe unaangalia nani? So how was the status ya hygiene huko ile jela yenye ulikuwa? And secondly, hii food mnakula, nani anapika? Ni wafungwa ama ni askari?
Aha, jela food inapikwanga na wafungwa, si askari. Askari hakuna mahali anahusika. Askari kazi yake ni kukulinda pale. Na kuhakikisha uko sawa. Kitu unakula, unakula chakula mzuri, lakini chakula inapikwa na wafungwa. Kuna askari wamepangwa na vitengo, kuna askari wa jikoni, kuna askari wa security. Bado pale kuna canteen. So food inapikwa na wafungwa. Na wafungwa bado ndo wanagawia remand chakula. Kuna kuwaga na chakula ya remand, kuna kuwaga na chakula ya wafungwa bado. Hii mambo ya nini? Hii mambo ya bado pale kuna nini, kuna canteen, so unapata pale vile tu nimekuambia ni mfuko yako inabonga. Ukitaka kama ujisikii unajisikia kukula tuseme kama mkate nini, tumatunda nini. So hiyo ni mfuko inabonganga. Bado pale kuna canteen, kuna biashara bado inasonga, inaendelea huko.
Hizi stories zenye watu wanaongeaga kuhusu watu kutoroka jela, tunaona prison break sijui nini nini. Kwa experience yako yenye umekuwa jela, do you feel like mfungwa anaweza toroka ama hizo ni movie tu za Hollywood?
Hey, noma. Jela kutoroka ni noma. Hiyo ni ndoto. Jela si rahisi. Jela kutoroka ni noma.
Okay.
Ile ulinzi inakuwaga pale. Na ujue jela huko, yani ni place nakwambia kule hata kupanga kutoroka tu, hiyo inaweza fanya umie tu vibaya juu. Si nimekuambia ukishajipata jela unajua ni mtu ulishinda raia.
Kule ni mbingu ya saba karibu na makaburi bana. Kule ni mahali yani serikali ingetaka kukua, lakini tu ni vile wanaona tu acha wakuweke pale. At least utulie tu pale. Juu wewe ni mtu umeshindana na raia hapa nje. So ni pale ni mahali ukijaribu kutoroka hata ni risasi tu, hakuna kitu ingine. Pale kutoroka jela by the way ni ngumu. Labda hii mambo ingine ukiwa remand nini, mambo ingine ufanyie na huko kwa koti, lakini sasa si jela. Kule ni mambo ni tofauti sana.
By this time umekaa kaa jela for some time, unaenda mentions, unarudi nini. Madam mwenye uliacha kwa nyumba ukishikwa, bado ako kwako ama alienda kwao? Na anakuja kukutembelea?
Yeah, alikuwa anakuja kunitembelea. Yeye ndiye alikuwa bado alikuwa anakuja every Friday. Alikuwa anakam hadi na mtoi. Alikuwa baadaye ameni support sana nikiwa huko, ananiletea tissue, nini, sabuni. But alikaa kwangu akachoka akaenda kwao.
What is your feeling seeing your loved ones? Unawaonea tu kwa kichungi, unawaonea tu kwa neti. What is your feeling? How do you feel? What is your feeling? You have been separated from your people. The same same people ni huyu dem na huyu mtoi wako amefanya uko hapa. But they have come to visit you during your lowest moment. What's your feeling?
Hiyo kitu by the way, hiyo kitu ilikuwa inauma juu kiona mi kwanza nilikuwa nafikiria kuhusu mtoto juu hata mtoto anashindwanga hii kitu huwa anachukulia aje ama ataichukulia aje in future. Lakini ilikuwa hiyo kitu ilikuwa inaniuma. Lakini sasa unajua hakuna kitu unaweza fanya. Ni kukubali tu.
By this time shosho yako anajua uko jela?
Yeah, shoshangu alikuwa anajua.
Did she make any efforts kukuja kuona kama anaweza kutoa ama ulikuwa umeburn bridges?
Alikuwa anajua lakini unajua shoshangu nayo si shoshangu ako kitu 105 years, so si mtu so hiyo story alikuwa anataka kuja, lakini sasa nilikuwa namwambia tu atulie tu, mambo itakuwa sawa. Juu unaona sasa 105 hiyo kutoka Kitale kuja hadi huku sasa hiyo nini hiyo, so sikuwa nataka pia hii story pia impe stress. Nilikuwa namchocha tu namwambia atulie, natoka kesho, natoka kesho, hivyo hivyo mpaka siku ikafika.
Uko sawa. Ukikuwa huku jela, ni stori gani za ajabu ajabu zilizisikia kuhusu kesi za watu? Ni kesi gani hizo ulikuwa unazisikia? Na kuna watu tunasikiaga fununu pia, kuna watu wako jela na hawana makosa. Out of confessions na stories mna make, did you feel like kuna watu walikuwa jela na hawaja commit crime?
Yeah, wengi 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 wengi. Jela unajua ni kama vile tu unaamkaga, vile unaweza amka tu ujipate umeshindwa kujitoa kwa kitanda, unajipata unaweza amka ujipate OC. Pia jela inakuwaga hivyo. Unaweza kuwa tu unapita pita hivi kwa rodi upatane na msee, karau amekufananisha hivyo hivyo na ujipate tu huko. But mi nasema ukifika pale, ukuwe umefanya ama ukuwe hujafanya, we unajua tu ngori ni wewe imepata. So unafaa tu ujue vile utabambana na hiyo ngori ujitoe. Juu wewe ndio utafanya unajua kulingana vile wewe utakesi ndio itaonesha koti. Koti unajua haijui ati hukufanya ama huku. Koti iko 50-50, haijui ulifanya ni kuwekelewa ama ulifanya. So we vile tu utakesi hii kesi ndio itaonesha hii kesi haukufanya. Lakini pale mi naona, mi nasema ni watu wengi wako pale hawajatenda. Wengine ni kuwekelewa, wengine wamefiksiwa. Unapata jamaa alioa single mother, ako na mtoi. Hivyo tu akakosana hapa kule, akaekelewa amelala na mtoi, amekula mtoi. Hivyo hivyo tu jamaa akajipata huko. Ni wasee wengi sana wamebeba ngori kama hiyo. Mi hata naweza ambia wasee wajichunge sana na hao masingle mother. Juu wengi wamejipata kwa noma, wasee wengi wako pale wamejipata kwa noma, na hii kitu hakuna msee ashaiambia watu. Wasee wamejipata pale, umeoa single mother ako na mtoi mmoja ama watoi wawili. Mnakosana tu kidogo, unampiga kofi, anakufix. Wewe unaingia pale. Ama unapata sababu ya mali. Mlioana naye labda ukiwa na mali, uko na kashamba, ploti mahali umejenga, alafu umemuoa na uko na watoi, amekuja na watoi wawili, unaanza unaweka yako moja, unaanza kumpimia maisha, anajua wewe ndakufix uende pale nibaki na mali. So wasee wachungane sana, wasee mchungane sana. Life pale si hii mambo si wasee wengi wanakuwaga wametenda. Wasee tu hujipata.
Kuna wengi wengi wamejipata. Sana sana hii kesi za defilement. Wasee wengi ni kuwekelewa. Alafu hii kesi ya defilement mimi hata kitu nimekuja nimefuatilia. Hii kesi ya defilement naionanga tu ni hapa Kiambu. Ukienda hizi kaunti zingine haziko. Mi naonaga tu ni hapa Kiambu. Juu ukiangalia mostly wasee wamejaza jela na hizi nini, na hii kesi ya defilement ni wasee wa Kiambu tu hapa.
Wa Kiambu County.
Alafu unapata tena unapata wasee wa Kiambu, alafu wengi tena ni wasee wa kukaa. Pale utapata bado kuna Waganda, kuna bado wa Burundi, walikuwa wamekuja, unapata msee alitoka Burundi amekuja hapa Kiambu, alikuwa anafanya kazi ya keja. Hivyo tu akisumbuana story ya mshahara, anafixiwa tu hivyo, anaambiwa ni mambo na anafixiwa na hiyo defilement, anajipata huko. So hii mambo mimi naionaga tu, hii mambo si ati lazima ukuwe umetenda, ati wasee wengi wanakuwaga wametenda pale. Ni kujipata tu.
Ni msee yupi wewe uliwahi kutana naye na akapiga confession ya crime alifanya mpaka ukashtuka?
Ndani ama?
Ukikuwa huko ndani.
Kule bana, mi nimepatana na wasee wengi, unapatana na msee anakuambia vile zile mashughuli zenyewe hufanya. Mi nishaipatana na jamaa, tunalala naye, tulikuwa tuna doze na huyo msee kirago moja. Huyo jamaa ukijaribu kuingia line yake anakuambia ndakufinya vile nilifinya huyo jamaa na nikazika. So pale kuna mambo mingi. Alafu unajua pale umepatana wewe unapata huko na hii kesi, wewe ule ako ni kama hospitali, huyu ako na malaria, ule ako na homa, kuna mwingine ako na TB. So pale unapata na msee amecheza robbery yake hapo, unapata ilikuwa na huyo msee ni hatari, kuna msee wengine, kuna wale masnatcher wa simu tao nini, kuna msee wa defilement, yani so pale unapata kuna wale wasee pia huwezi waambia kitu pale ndani. Juu msee anajitambua kulingana na ile ngori amepiga. Unapata msee kazi, msee ile mambo zenye amefanya fanya hapa nje, alafu umepatana naye pale ndani na wewe umekuja na kesi yako ya stealing ya nini? Wewe umekuja kesi yako ya stealing ya mama Indi huko. Ule jamaa pale huwezi mwambia kitu, yeye ndiye anakuambia.
Nilisikia wezi wa kuku wanadharauliwa sana jela, ni ukweli?
Yeah, wezi wa kuku wanapigwa sana huko. So msee akijua amefanya mtu mjanja, mtu ashaipitia huko na amejipata na ngori kama akifika huko anasemanga mi niliua. Hawezi taka kusemekana alikuja na ngori ya kuku. Juu pale anajua atagongwa. Pale atapigwa.
Okay. My next question, kitu chenye mimi ningetaka kujua ni kwamba after hii time kufika hivi sasa, kesi yako umefikishana nayo wapi na mnapelekanaje, na wazazi wa msichana bado wanapush ama wameanza kuregret kitu ambacho walifanya?
Kesi nilimaliza, story ya kesi nilimaliza.
So who was the complainant? Niko nauliza time yenye bado haujatoka bado. Haujatoka bado by the, tuseme ulikuwa huko 4 years. So let's go to the second year. Wazazi wa msichana are they the complainants ama complainant in government? Who is the complainant in this case?
Complainant saa pale ni state.
Okay.
Hii kesi yangu, unajua bado pale mi nilikuwa, unajua pale bado ni shule, alafu sheria, unajua sasa vile nilifika pale, kuna vitu nililearn. So mi kitu nilifanya, sikuwa napeleka kesi mbio. Kesi nilikuwa naisimamisha. Kuna kaujanja mtu hutumia kama hutaki kesi yako iende mbio, unajua wewe ndio unajua kesi ni kama tu ugonjwa. Hii kesi unaifanyaga, ukiona kesi yako ni ngumu, unaipelekaga mbio. Unaweza pelekwa kotini, unabonda tu unasema wewe ni mgonjwa and at least upate ile time ya kuendelea kuchambua hiyo kesi yako ndio ujue vile utairuka. Juu hii si kesi ndogo bana, hii ilikuwa kesi kubwa, so lazima ni take time niichambue vizuri ndio nikienda pale nijue nini naenda kukesi. So yangu nilikuwa nimeweka dunga, nilikuwa naeka dunga kidogo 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 kidogo, ndo maana ilichukua muda mrefu.
So wazazi wa msichana kufikia hapo wanakutakia mema, wanatamani utoke.
Unajua sasa hiyo time mimi singejua juu nilikuwa ndani naona wako nje, so we singejua. But mi kulingana na mimi walikuwa wanataka nitoke.
Okay. Huko ndani kuna kuaga na Na walimu ukifika hivi wanakwambia hapa kubali, hapa kataa. Do you feel hawa walimu wanakuwa genuine na labda wali take part kwa kukusharpen wewe ili uweze kupambana na hii kesi? Hawa walimu wanaambia mtu kitu yenye akifuata anatoboa ama wanakudanganya ndio unaswe?
Yeah, pale kuna walimu na kuna wenye watakudanganya na kuna wenye watakuambia ukweli. So ni wewe tu, ni wewe unafaa ujue, na kitu ya kwanza unafaa ujue kesi yako. Ukishajua kesi yako, si kila kitu tu utaambiwa pale ndio utaeka kwa hiyo kesi yako. We unafaa wewe ndio unajua kesi yako, si yeye anajua kesi yako. Yeye hata in fact ni kusikia anasikia, na yeye bado ako na kesi yake. So ukifuatilia pia wasee sana utafungwa. Ukiwasikiza sana, wewe unafaa unajua kesi yako, wewe ndio unaijua mwanzo mpaka mwisho, unajua wewe ndio unaijua vile ilikuwa nini nini. So bado kuna wenye wanaandikiwa maswali pale, kuna wenye wanaachiliwa, kuna wenye wanafungwa juu kuna, unajua sasa kuna pande mbili, unaweza pata kuna remand, kuna wale wase wameshikwa shikwa, wanajua, wanaelewa hii mambo vile inaendaga. So unaweza pata pale mtu mzuri akakusaidia, bado pale unajua kuna lawyers wale wameshikwa, pale kuna magistrate, kuna majudge. So pale kuna watu wanaelewa bado kesi. Kuna mtu utapata akusaidie na bado kuna mtu unaweza pata bado akuingize kwa noma ndio mkaekae naye huko.
Anakudanganya.
Juu ngori yake ni ngumu na anajua inaweza chukua miaka 10 na anaona hii yako ukisukumana nayo sana labda ni mwaka 2. So anataka tu mkaekae naye hapo mkalishe tu.
Well, chanua mtu. Huyu dem mlikuwa mmeagree mkaoana mpaka mko na mtoto pamoja. Huyu dem si mwanafunzi, huyu dem si under 18. Unafikiria ni mbinu gani ulitumia ukashinda hii kesi yako?
Mi kitu ya kwanza na mi nasemaga ni God, juu siwezi sema ni ujanja wangu ama ati ni ile masomo nilisoma pale ndani. Juu hata mi vile ili happen, ikafika mpaka hiyo kesi wakati nilipambana nayo ikafika ni time ya judgment. Juu nilikuwa hiyo time nilikuwa na kesi nikiwa nje, nilikuwa nimewekewa cash bail na best yangu. So hiyo kesi mi hata sikuamini time ya judgment wakati nimeenda nimenyang'anywa hiyo cash bail, so nafaa nimenyang'anywa cash bail, so nafaa kunini, nafaa kwenda. Unajua ukienda judgment unanyang'anywa hiyo cash bail, kama unaenda judgment kesho unapelekwa prison, then kesho unakuja. So ukiona umefanywa hivyo unajuaga already ushafungwa juu umenyang'anywa cash bail na umepelekwa, unajua hii kesi ishakufunga. But mimi niliendaga hivyo, but hii siku ya judgment nikasikiaga tu imenitema. So ni kitu hata mi sikuamini.
Oh, so hautoki nyumbani ukienda hukumu?
Hapana. Unapewanga mention ama hiyo hearing ya mwisho, time umeenda kukesi hiyo kesi, umeenda hiyo kesi hearing ya mwisho ndio utumwe judgment, ama kama ulikuwa umetumwa defense wakati umekuja unajua sasa most ukitumwa defense kesi inakuwaga imekulemea. So hiyo kesi ikikulemea ndio unatumwa defense uweze kujitetea tena. Ujue vile utajinasua kwa hii ngori. So ukiona imefikia hapo unajua hiyo ngori isha kuangukia. So unafaa ujue vile utajinasua. Inaweza kunasia hapo upelekwe prison ukingojanga judgment yako. Haya, bado unaweza pata magistrate labda aliamka fiti, akaamua tu acha ungoje judgment yako ukiwa nje. Bado unaweza hiyo siku unakuja judgment yako upate umefungiwa hiyo siku. Ama unaweza pewa mention after hiyo judgment, alafu ukuje ufungiwe hiyo time bond yako kwanza, bond yako hii nini, unyang'anywe hiyo bond. Ama kama ulikuwa umewekelea cash bail. So inaendaga hivyo.
On this very day, on this very day in 2024, umefika kotini, ushajua leo either narudi home ama na serve sentence kwa makosa ya defilement, but judge anasema you are now a free man. Ni nani wako ako hapa kotini mwenye alikuwa amekusindikiza during this time when you are at your lowest? Ulikuwa na nani hapo kotini? And what was the reaction the moment The judge or the magistrate declares that, you know what, Ben, you are now a free man?
Hiyo time ya judgment nilikuwa, acha niseme tu nilikuwa na Mungu wangu. Nilikuwa na Mungu wangu. Juu hakuna best nilikuwa naye, hakuna mtu wa familia alikuwa karibu. Nilikuwa peke yangu. Na
Hata huyu msee wa bonda hapo kama
hakukam. Yeye alikujaga kuchukua tu nini yake after 3, wakati nimemwambia kesi imeisha. Na nimeshinda kesi. Ndiye aliweza kukam kushughulikia nini yake. Angekam but alikuwa busy, ni msee bado kwa job. So siwezi mjudge.
What is your feeling after being told that you are a free man?
Mi hata ni kitu sikuamini, lakini nilifurahia, but hiyo kitu niliona ni kama, yani life ni kama nimezaliwa tena, juu si kitu nilikuwa nimetarajia inaweza kuwa hivyo.
Hata huyu mama watoto hakuwa, huyu demu hakuwa.
Nilikuwa peke yangu kulingana na hiyo kesi.
Just your own, on your own.
Kwanza nakumbukaga hiyo time after judgment yangu imesomwa, kulikuwaga na wasee walikuwa the same same case nilikuwa nayo. Hiyo time kuna wasee walifungwa, kuna watu wawili walifungwaga maisha, walifungwaga life sentence, kuna wenye walifungwa 30 years, kuna mwenye alifungwa 45. So after hao wamefungwa hivyo, sasa ndio mi nilikuwa next. Sasa hebu niambie hata kani. Sasa hiyo hata nguvu sina. Buda umeisha, unasikia wewe sasa umegongwa 30, mwingine kichuma, unashindwa wewe kichwa kichwa.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
So nilikuwa najua hata mimi imeniumania, lakini bana, Mungu nayo bana, Mungu nayo hakuniacha.
Umetoka ni Thika Law Courts.
Yeah, Thika Law Courts.
Umetoka Thika Law Courts. Where are you going now? Ulikuwa na hao ama ulienda wapi?
Na hiyo time sikuwa na place ya kwenda juu na time ya judgment nilikuwa nimetoka Ocha. Juu sasa unaona job nayo ilikuwa imepotea. Place nilikuwa nakaa unapata mtaa imegrow. Hakuna unapata wale mabeste ulikuwa na mabeste walikuwa karibu, unapata walienda majob, walienda Mombasa, wengine hawako around Nairobi. So life ilikuwa noma. So ilibidi tu niende tu mtaa, nikatafuta place nilikuwa nakaa, nikapata hata wasee nilikuwa najua walihama. So ilibidi tu nitafute place at least nijishikilie shikilie kwa mjengo, haikuwa imeisha. Nikalala hapo siku mbili tatu, nikaanza kutafuta tu kibarua kibarua kwa hiyo mtaa. Kujenga jenga kiasi, hivyo hivyo nikijiinua inua. Juu wenyewe life ilikuwa hard. Life ilikuwa hard.
Wase wenye walikuwa wanakujua na wanajua umetoka jela kwa sababu ya defilement, walikuwa wanakuchukuliaje? Wanakuchukulia poa ama wakikuona wanaambia watoto wao, "Torokeni, torokeni, ndio huyo"?
Hapana, mi hiyo kitu hiyo haijanifanyikia. Juu mi wasee walikuwa wananijua. In fact hata wengi walifurahia kuniona. Juu mi nao ni msee nilikuwa nakaa na wasee vizuri. Mi ni mtu wa watu, mi hukaa na wasee vizuri. Mi wasee walifurahia kuniona after nimejipanga panga, after a week nimeanza kutokea, wasee walikuwa wanafurahia kuniona. Hakuna msee alinichukulia vibaya.
Okay. Ben, kuna kijana anakatiana na demu wa chuo. Anaona mtoto mzuri, mtoto ana mafurumbanya, mtoto wa high school, mtoto wa miaka 15, 6, 7. Huyu ni kijana anaona huyu demu ashakuwa mtu mkubwa. Ongea na huyo jamaa, ambia huyo jamaa kitu.
Mi kitu naweza ambia wasee, wasee wajichunge bana. Hii kitu kwanza inachanganya madem. Siku hizi unaweza pata dem ako na mwili bigi. Wewe unafikiria ashakuwa mama manze. Hapo ndo wasee tuna kwanza mafurumbanya wasee wanaangalia. Hiyo inaweka wasee kwa moto mbaya sana. Wasee wajichunge. Afadhali demu akuje kaa ameuma ID kwa meno. Huko ndani ni kunoma, si kuzuri. Life kule ni noma. Life kule ni noma. Kuingia unaingiaga tu mchezo mchezo, lakini kutoka ni ngori.
Wale mabeshte zako wenye uliacha jela, mara ya mwisho umeenda kuwatembelea lini?
Mi napagaga after Napanganga after a month, huwa najipanga, nachukua Sunday moja at least, naenda kutembelea mabeste yangu. Niko na mabeste wengi sana wako Kamiti, nawapelekea tishu na sabuni. Huwa napanga siku.
Okay. Kuna organization fulani inaitwa Beyond Bars Kenya. Hii ni organization fulani inaongozwa na madam mmoja anaitwa ASP, Assistant Superintendent Eve Nkirote. Huyu mrembo kitu anafanya, wana organization fulani ambayo inatengeza sabuni na inafunza wafungwa urban farming, kuna games na nini huko ndani ndani, na pia kuna some other partners ambao kuna kitu inaitwa halfway home, ile design yenye unapata mtu akitoka, especially ladies, ukitoka hauna place ya kuenda, wanamhold hapo kiasi. Do you feel like such like initiative maybe zingekupata time yako, labda ingekusaidia so that hii siku ya kwanza usilale nje, na labda ingeweza kukuguide rahisi so that ukue integrated kwa society kwa wepesi?
Sahi ama
Yeah, that time yenye ulikuwa unatoka.
hiyo inafanyika ukiwa nje ama ukiwa jela?
No, hizi activities zinafanyika mtu akikuwa jela, hiyo program ya sabuni na nini nini sports, mtu akikuwa jela, but by the time mtu anatoka, mtu anakuwa guided, anakuwa counseled, akienda nje mtu anasaidiwa kukuwa integrated na community vizuri. Ungekutana na situation kama hii wakati unatoka jela, do you feel like maybe ungekuwa guided uintegrate kwa community kwa wepesi?
Hiyo kwanza acha nikurekebishe, hiyo inafanyika kwa wafungwa, si kwa remands.
Oh, kwa watu wenye wamefungwa.
Yeah, kwa mtu amefungwa.
Oh.
Yeah, kwa remands kitu unafanyaga we kazi yako ni kukula na kukaa kwa ward kuchambua kesi yako. Remand hakuna kazi anafanyaga.
Okay.
Yeah.
Oh, so ukikuwa remand umekaa tu.
We ni kukaa tu, we kazi yako ni kuchambua kesi yako, kuenda koti. We hakunaga shughuli ingine unafanya.
Okay.
Wafungwa ndio wanakuwaga na hiyo chance.
Okay.
Yeah. But remand kitu wanafanyaga ni shule. Kuna shule pale. We kama ulidrop class 8, au kufanyaga class 8, hauna cert, unaweza rudi tu shule pale ukasoma, ama high school. Yeah, hiyo unaweza soma. Ukitaka kama ni tuseme ukipita uende, unafaa uende campus. Na unaweza pelekwa transfer uende Naivasha, kuna campus kule, Kamiti kuna nini. So hiyo bado inafanyika kwa remand, lakini sasa level unaweza fikia pale kwa masomo nini hii jela zingine ndogo ndogo kama mtu ako remand ni class 8. Kama ulidrop ya class 4, class 2, wewe unaweza, lakini hiyo tu ndio kitu remand anaweza nini pale.
Okay.
Lakini mambo ingine ya kusoma hizi ma courses nini, hiyo ni mfungwa.
Oh. Wow. Sawa sawa Ben. Any parting shot, anything that you feel hatujasema before nikuulize swali ya mwisho?
Mi labda sasa niambie tu wasee wajichunge, mayouths bana. Mi kitu naweza ongelesha mayouths, niwaambie mayouths bana. Tujichunge, sisi ndio nini, sisi ndio tutajenga hii taifa. Tujichunge tu na hizi mambo zingine, mambo za mihadarati, hii ulevi ulevi kidogo kidogo. Unajua ulevi bado inachangiaga msee unajipata kwa kitu huko umetarajia. Alafu pia tujaribu kuangalia pia tujue tunakaa na akina nani. Juu na hii kitu nimesema hapo, unaweza jipata umeoa demu ako na mtoi hivyo mkakosana kidogo ukajipata kwa ngori. So pia mayouths tujiangalie sana, tujichunge.
Finally, mtu ataniuliza saizi udemu ako wapi? Baada ya wewe kutoka jela ulimuoa?
Hapana. Hapana. Sahii kila mtu anashughulika na life yake.
Mlikuwa na mtoi pamoja?
Mtoi tulipata pamoja.
Do you take care of the kid?
Yeah.
Ben, mara ya mwisho tukianza kuongea hapa ulisema wewe uligraduate na theology. Labda tutarajie kanisa yako lini ama what are you doing at the moment?
Hiyo sasa mi naweza sema ni hiyo ni mpango wa Mungu. Juu kuna vitu zingine huwezi panga. Hiyo acha tuseme tu ni mpango wa Mungu. Mungu akiamua hata ni kesho, unajua pia huwezi kataa. So acha tu Mungu afanye atende mambo yake.
Do you feel like unaweza kuwa pastor hivi karibuni?
Siwezi kataa, na pia hiyo vile tu nimekuambia ni mambo ya Mungu. Mungu akiamua ni hivyo ni hivyo, siwezi kataa.
Okay.
Mungu akiamua hata ni leo ni hivyo ni hivyo, huwezi kataa. Akiamua tu kunituma mimi natumika.
Okay.
Yeah.
Ambia watu kuhusu brand yako inaitwaje, iko wapi, what do you do, share your phone number if you do, if you feel like you can. Karibisha watu kwa services ambazo una offer. Talk to that camera.
Okay, mi ni photographer, pia videography. Nafanya videography. Brand yangu inaitwa Great Vision. Great Vision Media. Tunafanya photography, videography. Maybe unaweza kuwa na shughuli, unaweza nipatia ama unaweza ingia kwa page yangu Great Vision FB. Tuko kila mahali, TikTok, Instagram. Bado unaweza nifuatilia na unaweza nifuatilia tena kama Ben Mbarikiwa. Kila page FB, kila mahali, kila mahali TikTok wapi nipate kama Ben Mbarikiwa. Kama pale pengine itakuwa ngumu, YouTube Ben Mbarikiwa. Na itakuwa fiti.
Mtu akitaka kukupigia simu akuitie kazi?
Yeah, kama unataka kuniitia kazi, namba yangu ya shughuli ni 07 03 613 293.
Thank you so much guys. I hope you've learned something kutoka kwa Ben Mbarikiwa. Ogopa jela, chana na watoto wa shule kabisa, wachana na watoto wasome, na pia sometimes sio kila mtu mwenye ako jela amefanya makosa. Mimi naitwa Majani Chezo, all the way from Kitale, all the way we are based in Nairobi. Yeah, we do inspirational interviews. In case you have a story and you feel that ita inspire mtu, talk to us. +254 736 848 335. Ama unaweza kutusearch on all social media platforms at Alfajiri Digital Space. Thank you so much kwa kutusikiza. Share your comments pale. I hope leo sija interrupt sana mgeni venye mliniambia last time. Leo nimeacha mgeni akajieleza akaongea. Thank you so much. Hii interview tunaifanya usiku. Kama utakuwa unaiwatch usiku, have a good night. Kama utakuwa unaiwatch mchana, have a great lunch. Kama utakuwa unaiwatch asubuhi ukienda ndio uende job ama ukienda job, siku njema bro. Kama ni jioni, jioni njema. Thank you so much. Let's meet in the next interview. Thank you so much.